Tumeona jana bwana Jonas Gerald Mkude kalianzisha, anadai fidia bilioni 1 alipwe na kampuni ya tajiri wake wa zamani, bosi wake wa zamani. Hii wananchi vipi, imeipokeaje taarifa ambayo Gerald Jonas Mkude amewasilisha na vyombo vya habari jana vilikuwa vikiposti taarifa hiyo?
Kwanza mimi niseme nashukuru Mwenyezi Mungu kweli. Hii itakuwa fundisho kwa wale wote wababaishaji ambao wanatumia haki za watu wengine pasipokuwa na makubaliano au wanaenda kinyume na makubaliano. Mimi naunga mkono Gerald kikweli, na mimi baada ya kupata hii taarifa nilijaribu kumtafuta kwenye simu lakini sijampata, lakini na mimi nimemwandalia kama itampendeza niongeze nguvu kwenye upande wa mawakili, nimwekee mawakili na wengine pale waendelee kupush ile jambo. Ile aliohitaji hiyo pesa bado ni ndogo, anahitaji apate haki yake, stahiki yake, na bado unataka ni nani, na bado na kuna wengine hii wataona kama ni mfano, kwa sababu akifanikiwa Gerald na kuna wengine watapita humo, kwa sababu wameshafanya ujanja ujanja mwingi sana. Kwa hiyo na imani hii itakuwa fundisho kwa mtu yoyote ambaye atakuwa anatumia haki za mtu pasipo kuwa na makubaliano. Kwa hiyo mimi
Taarifa zinaeleza kwamba labda Mkude kuna kitu hivi bado kinamchoma yeye kutolewa Simba, kuondoka Simba, na ndio maana yote anazuka.
hapana, mimi sioni Mkude sehemu yote kama anateseka, anaumia kutoka Simba kuja, kwa sababu bado yupo kwenye timu kubwa, timu bora na malipo ni mazuri kushinda hapo. Umoja, ushirikiano tunaompa sisi ni mkubwa, hanyanyasiki. Kikweli alikuwa anacheza kule kwa manyanyasiko kwa sababu mkataba ilikuwa inasainiwa miaka mingi sana, yani anaambiwa anapewa miaka mingi. Kwa hiyo ilikuwa kuimaliza kwake ilikuwa ni changamoto. Alikuwa anaumia kadri iwezavyo, lakini sisi moja kwetu yuko huru, anacheza kutokana na hali yake mwenyewe, yani ameamua. Yani moyo unamuona sasa Gerald mazoezi anafurahi, anatabasamu. Unajua kuliona tabasamu la Gerald Mkude uwanjani ilikuwa ni changamoto akiwa Simba, lakini siku hizi nenda hivi kipeo kuangalia mazoezini, kikweli akiwa benchi pale Yanga unaona kabisa jamani mtu ambaye anatabasamu. Kwa hiyo mimi na imani sasa hivi yuko sehemu salama na yeye anatafuta haki yake, ni haki yake ya kimsingi. Tuseme kwamba tusiingize kwa sababu ametoka labda ndio, lakini je, kama umekeuka au umekengeuka, kwa hiyo anyamaze. Mpeni haki yake na imani serikali yetu ni sikivu, itafuatilia ili swala kwa karibu, kwa undani, nani kafanya tatizo. Kama ile kampuni iko sawa basi itapewa haki yake, kama haiko sawa Jada atapewa haki yake. Kwa hiyo na imani tusiingize kwa sababu ametoka, yuko sahihi na yupo anataka haki yake.
Bilioni 1 kubwa sana, lakini sigeni.
Kwa sababu ametumika, yeye mwenyewe ametumika, kwa sababu Mkude katumia nguvu kubwa kuwa Mkude. Kwa hiyo kwa nini wasimtumie mtu mwingine, wamtumie Mkude? So na wachezaji wako pale, au wangechukua mtu mwingine tu mtaani, wangetumia. Wanamtumiaje kwa Mkude? Washamalizana naye, mkataba ulishaisha naye, hayupo nao. Basi vitu vingine wavipunguze, wapunguze shobo. Kwa hiyo hichi tunawaambia kabisa punguzeni shobo ili muwe salama. Mkiendelea na bado.
Nimepitia baadhi ya komenti za mashabiki, wapo ambao wanakuambia ya kwamba kwa taarifa hiyo huenda Yanga wanachangia kwa asilimia kubwa kumshawishi Jonas Mkude.
Labda ujue kabisa yeye sasa hivi yuko ni mchezaji wa Yanga Afrika. Kwa hiyo Yanga kama wanashawishi au wanafanya hiki, wao ndo wako yuko chini yao kwa sasa. Kwa hiyo kama wamemsaidia kupata haki yake, stahiki zake, Yanga washukuriwe kwa hili. Kama yeye mwenyewe amestuka, ameona kwamba yeye kama binadamu ameona, au wakati wake wa karibu amemshauri, ameona bwana kuna kitu moja kinaendelea vipi, pia washukuriwe, kwa sababu mimi naamini kikubwa inatakiwa haki tu. Yaani haki ifanyike, itendeke basi. Mimi na imani akipata haki yake hakuna yani atakuwa maneno atakuwa hakuna. Na hii liwe fundisho kwa wengine, kwa sababu wachezaji wengi wametumika sana kwenye mambo kama haya. Vilabu vingi tofauti wamefanya mambo kama haya ya kishamba, ya kizamani. Kwa hiyo kwa kupitia Mkude atatoa elimu na watu wengine watapata haki zao na stahiki zao. Na mimi mwenyewe kuna matangazo baadhi niliona. Kwa hiyo naenda kuyafuatilia mimi nikionekana nimo na mimi naenda naungana na Mkude.
Nye Yanga mnaamini mko salama? So unakazia, unavalia njuga la mwenzako, wewe uko salama kwa wachezaji ambao umeachana nao? Hamuwatumii kwenye baadhi ya vitu vyenu?
Kama tunawatumia lakini si kwa makubaliano. Makubaliano sisi na wao. Kwa hiyo makubaliano sisi haiwezi kuingiliwa, kuvunjika. Sisi na kwanza cha kwanza mchezaji tunaondoka kwetu, mchezaji ana furaha, ana amani. Umeona? Tofauti na wao wengine, mchezaji aondoka kwao, wamegombana mpaka wagombane ndio amwache. Mchezaji bwana imetosha, tunakushukuru bwana. Mnacheza salama. Ikitokea kesho mnafurahi, mnacheka. Kwa hata akijiona kwamba kuna vitu vimefanya hata vimeonekana, huwezi kuta analalamika au anakunja. Anaweza sema bwana nimeona bwana viwango, kumbe bado nathaminika. Tofauti na huku kwingine ugomvi, kwa sababu lazima ugomvi madhara yake ndo haya. Ondoka mtu malizane vizuri.
Sekeli, mbona hapati namba? Mbona hatumuoni?
Hayo ni mambo ya mwalimu sasa. Hiyo ni upande wa mwalimu. Mwalimu wetu ndo anajua kikosi chake, anafanya nao mazoezi muda wote, anajua nani kwa wakati gani aanze au aanzie wapi. Kwa hiyo jukumu ni la mwalimu.
Mambo mengi yanasikika mitaani.
Kaka, nikwambie kitu kimoja, mambo mengi haya achana nayo. Mtaani kuna vitu vingi mno. Umeelewa? Mtaani kuna mambo mengi, mtaani mengi. Lakini mwisho wa siku kocha ndo anapanga kikosi. Hivi nikikupa wewe, akikupa wewe timu ipange, wewe unafanyaje? Kwa hiyo lazima utachagua wale ambao unasema na mimi huyu kwa mechi hii, ujue mechi ina kila mechi na plani yake. Leo mechi nataka tufunguke, kuna mechi nataka tufanye hiki, nataka tufanye hiki, Mkude atafanya hiki, au ataanzia hapa. Kwa hiyo mimi namwachia mwalimu.
Hii atengeneze mahusiano mabovu na matajiri wake wa zamani, ikiwa wao miaka 13 takriban tangia timu ya vijana.
Ndugu yangu, haya maisha ukisema usubirie watu watakuonaje uliokuwa nao muda mrefu, kuna wakati kila mmoja lazima umpunguze. Yaani kuna wakati wa Mungu huwa ni wakati sahihi siku zote. Kwa hiyo unaweza ukawa una marafiki wako umekuwa nao, umesoma nao, lakini ikafikia muda ukaachana nao. Umeona? Kwa hiyo unaachana nao kutokana na mazingira tu. Kwa una mtu huyu utaenda naye sawa, una huyu atuende naye sawa, unampunguza, unaenda na wengine, si ndio? Kwa hiyo hata Mkude kwa sasa hivi yeye ameshawafanyia kila kitu hao. Kila kitu kakifanya kwa. Wametumia jasho lake kuanzia bado jasho dogo mpaka jasho lina chumvi. Umeona bwana? Wamelitumia wale. Sasa leo hii tukisema kila mtu amlipe mwenzake, wanaweza kumlipa? Mkude labda sasa hivi angekuwa labda sio mcheza mpira, angekuwa na elimu ya aina gani, labda angekuwa kabaki shule anasoma mambo yake, sio nini nini, angekuwa pia angeamua kucheza, angeleta tamaa za kuchukuliwa nje, angekuwa wapi sasa hizi? Lakini kabisa amewathamini Simba, amecheza upande wao kwa muda wote ule wa miaka yote hiyo. Leo hii muda umefika, kila mtu anashika habari zake.
Bwana, leo mchezo dhidi ya Singida Big Stars. Sekeli, mchezo huu wapo ambao wanakuambia kwamba mnacheza na tawi lenu, mchezo mwepesi sana kwenu. Wapo ambao wanaamini ya kwamba Yanga ameshashinda kutokana na zile ambavyo watu wanazungumzia timu hizi mbili pale ambapo zinakutana, tofauti wakutana Singida na Simba au Singida na timu nyingine. Mchezo na Singida.
Kwa hiyo wanasema kwamba hii ni tawi letu, na wakitufunga tumefunga tawi letu, au yani wakiwa lazima tushinde sisi tu ile game.
Sasa wanasema tawi lenu wanawaachia.
Labda niwaambie tu, niwaondoe huko waliko wanakofikiria hivyo. Singida ni timu ya ligi kuu na imepanda ligi kuu, imetukuta sisi tukiwa ligi kuu, wakashuka, wakajitafuta huko walikokuwa, wamepanda tena, hatukuwa nao. Naomba mjue, ina maana sisi tulikuwa tawi letu tungeenda kuwapambania wapande ligi kuu au tulikuwa tunawashika mkono kwa design yote, lakini sisi tukutane Singida, nyewe mnajuaga. Umeona vita kwetu sisi, lengo letu huwa ni kupata ushindi, kupata point. Kwa hiyo hii wanaosema kama ni tawi letu au sio tawi letu, basi tusubirie tumalizane na tawi letu afu tutakutana nao wao ambao sio tawi letu. Kwa sababu wewe unasema sio tawi letu, aangalie mimi namfanyaga nini. Sasa mimi namfunga kila mtu. Sasa kama kila mtu tawi letu, basi tusubirie siku ambayo itakuja naye zamu yake, aone yeye ni tawi langu.
Kwa hiyo leo anakaa.
Leo tunamkalisha mapema. Yaani leo ajiandae tu Singida kikweli, atuile razi. Amekuja kipindi ambacho kikweli tunahitaji ushindi, tunahitaji ligi, tunajiandaa na michezo mikubwa migumu ya makundi, klabu bingwa huko. Kwa hiyo huu muda sasa hivi kia anayepita mbele yetu kikweli atatuia razi, tutamfunga tu vizuri.
Naona tai imechomekea, imevaliwa kwenye jezi ya Yanga.
Jezi ya Yanga na unaona kabisa ya msimu uliopita, lakini bado inapendeza. Yaani unaona jezi zetu zile quality. Ndio maana umeona tumevaa jezi hizi na jezi hii inavaa na tai kama ulivyoona. Kwa kuwa leo ni mtoko fulani ambao tumeuandaa na mtoko lazima upendeze. Ndio kama hivyo tumekula tai, tunaingia uwanjani. Unajua mpira sisi starehe. Sio mpaka siliko mpira jasho sana, starehe, burudani, unaangalia burudani, mpira unapigwa, unafungwa, unalizika, unarudi nyumbani.
Bwana, kumbe tai unaweza kuvalia kwenye jezi au fulana.
Yani inategemea na jezi gani. Inategemea umevaa jezi ya timu gani pia.